Habari Tanzania, ni siku nyingine nzuri njema kabisa ya Alhamis, Machi 7 ya mwaka 2019, na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kama kawaida, kila asubuhi huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari kubwa kwenye magazeti haya kwa siku hii ya leo, nikutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno mchia. Maana ya neno mchia ni mtoto ambaye ana umri mkubwa anayefanya mambo ya kitoto ya chini ya umri wake. Hiyo ndiyo maana ya neno mchia, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari inayosema mwalimu kunyongwa kwa kuua mwanafunzi. Ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini Biteko atachamaa aipa Acacia siku 7. Ni nyingine pia ambayo utaisoma ukipata nakala ya gazeti hili. Wafanyakazi waikalia kooni Fastjet ni habari nyingine pia kwenye ukurasa huu wa mbele. Na Mgeja amfuata Lowassa, CCM alalamikia Chadema. Lakini kwenye upande wa michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Yanga Alliance tena ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini Serengeti Boys yatakata Uturuki. Kagere Adolf watwaa tuzo ligi kuu bara, ni nyingine pia hiyo ya michezo. Ngorongoro mwaga mamilioni riadha, huku Johari akiwatolea nje mastaa. Ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo kwenye kurasa zake za nyuma za michezo pamoja na burudani. Kwa upande wa gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema urasimu kwenye uwekezaji wa mkera waziri mkuu aagiza mawaziri watano wakutane haraka. Ni agizo hilo la waziri mkuu, unaweza ukasoma kwa undani kabisa habari hii kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia Tanzania yazungumzia mgomo wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini Kenya. Ni nyingine pia hiyo ya kuipata. Makusanyo ya michezo ya bahati nasibu kufikia bilioni 100 na mwalimu aliyemuua mwanafunzi Bukoba ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni habari ambayo utazipata hizo kwenye gazeti la Daily News. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, ratiba za mechi ya robo fainali ya Azam Federation yatoka Yanga kukwaana na Alliance FC CCM Kirumba. Ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kagere awa mchezaji bora wa ligi mwezi Februari, huku kocha Adolf Rishad akiwa kocha bora. Ni nyingine pia hiyo. Serengeti Boys yatoka nyuma na kuwapiga wa Australia 3-2 katika mashindano ya FIFA ya msaada wa vijana wa chini ya umri wa miaka 17. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo kwenye ukurasa huu wa nyuma wa Daily News. Na Tanzania yapangiwa Sudan katika michuano ya CHAN. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo utakayoipata kwenye gazeti hili la Daily News. Ukinunua magazeti haya mawili Daily News pamoja na HabariLeo, utajisomea habari hizi lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi muda huu. Nikusisitize tu kuendelea kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kama hujafanya hivyo, ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.